Good morning mtazamaji wangu, asante kwa kuwa subscriber wangu na Mungu akubariki. Leo asubuhi we are discussing kwa nini ndoa mingi wasichana kwao hawaolewi, vijana hawaoi. One thing you must understand, wakati unakuta kwenyu hamuolewi wala kuoa, shida mingi zinakuwa kwa ndoa. Leo nataka niseme kadha wa kadha ambazo zinafanya ndoa nyingi wasioe wala kuoa. Moja yake unakuta kwenyu labda generation yenyu, maybe babako hakutolea mamako mahari, kukakuwa na maneno iliyonenwa na shushu na guka, na wakalaani wakasema naye wasichana wake wasiolewe juu hakututolea mahari, na ikakuwa ni laana. Na hiyo laana ndio unakuta mpaka leo nyinyi hamuoi wala kuoa. Ingine unakuta ni ile jina unaitwa, labda ile jina unaitwa kuna curse ama kuna kitu alienda akafanya kwa hiyo jina, ama akalaaniwa na mtu akaambiwa nawe kizazi chako hakitaolewa juu umenifanya haya. Hiyo ni ingine. Ya tatu, unakuta labda kuna mtu alienda kwa ulimwengu wa kimapepo wa giza, altar of darkness, ama kwa waganga, akaharibu kizazi chenyu kisiolewe wala kuoa. Labda mlifanya vibaya, ama mtu wa wivu akaonea generation yako wivu ama watoto wako wivu, akawafanyia hivyo ndio wasiwahi olewa wala kuoa, kuwe useless. Ingine unakuta wakati ukiwa kijana ulilala na msichana ukampa ujauzito na ukamwacha na mtoto, na akakulaani akakwambia, nawe watoto wako vile umeniacha na watoto wasiwahi oa wala kuolewa, na ikakuwa ni pattern of demonic altars to your family. This advice to you, kama ni mahali hukutoa, enda utoe na upate baraka kwa kizazi chako ambacho kitakusaidia in future. Hiyo ni moja. Ingine, kama ulipea msichana ujauzito na ukamwacha na unajua pale yako, enda umwombe msamaha na msamehe na mfanyie vile anataka. Kama huna uwezo, muelewane na utaona mabadiliko. Ingine, kama ule alikuloga juu ya wivu, unaweza enda kwa madhabahu ama ufast for 7 days, ubreak that code of demonic altars na that pattern ya kufanya msiolewe, na utakuta mabadiliko. Ingine ambayo imefichwa kwa ulimwengu wa kiroho bila kujua, unaweza omba bado pia. I think you may learn kitu today. Kwa hivyo all things happen with reason. Unaweza kuta kitu kifanyika kwenyu mseme sijui shida inatoka wapi. Hizo vitu nimenena ukiziangalia utakuta labda ndio inafanya msiolewe wala kuoa. I think you may learn kitu leo. Mungu akubariki na akutende mema. Ambayo uko na shida ya ndoa, Mungu akukumbuke na akupe amani. Ambayo unalia kwa ndoa, mpe Mungu akurejeshee furaha in the mighty name of Jesus. Mungu akubariki mchana wa leo. Thank you.